Nashukuru sana. Mimi naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Nakumbuka mwezi wa pili, mwezi huu wa pili, tarehe za 10 na kitu, nafikiri pia nilizungumza vyombo vya habari nikatoa unabii juu ya mambo ambayo yatanikuta. Nilizungumza namba moja, huu mwaka 2024 ni mwaka wangu wa kuinuka, lakini pia mwaka huu nitakwenda jela mara tatu au nitakaa mahabusu mara tatu, yaani polisi au gerezani. Na unabii namba moja tayari umeshatimia. Ni kweli kuna kesi ambayo ilijitokeza pale kwetu. Kuna mtu mmoja anaitwa Flora Mwasha, kama jinsi ambavyo yeye alivyoamua kuongea vyombo vya habari akasambaza zile habari kwa namna yake alivyosambaza, lakini kweli ni kwamba ni kweli tuna mgogoro wa ardhi pale kwetu Mbezi Mwisho. Huyo dada ni tapeli kabisa, alitapeli viwanja na akajipatia hati kwa njia ya udanganyifu. Alitafuta watu wake wa pembeni kule, madalali, akachukua ile hati, ile fomu ya umilikishwaji wa ardhi, akaenda kusajili. Akachukua yani wakazi wa eneo lote ile, yani watu wote pale. Huyu Flora ni tapeli. Ni tapeli kabisa, yani ametapeli kabisa vile viwanja. Lakini namshukuru sana mkuu wa wilaya ya Ubungo pamoja na mkurugenzi pamoja na kamishna wa ardhi. Leo tarehe 27 ya mwezi wa pili 2020 na ngapi na 4. Huyu dada ndio chanzo, baada ya kufeli mipango yake yote ikabidi atumie sasa afungue kesi ya jinai kwamba nimemtishia na kadhalika. Alifungua kesi ya jinai. Hizo kesi za jinai alivyofungua, moja ya kesi ndio ikapelekea mimi kwenda wapi? Kwenda mahakamani na hatimaye kwenda Segerea. Mambo mengi yamejitokeza Segerea, mengi nimeyaona mahakamani, lakini siko hapa kuzungumzia muhimili wa mahakama au kuzungumza mambo yasiyopaswa. Jambo la msingi tu, nataka nizipongeze mahakama zetu kwa sababu nimeona utendaji wa mahakama umebadilika sana. Nikiwa mahabusu ya mahakama, nimemuona yule hakimu mfawizi wa mahakama ya wilaya ya Kinondoni akishuka mahabusu ya mahakama kila dakika kutaka kujua kama imedhaminiwa ama la, na kama hajadhaminiwa sababu ni nini. Mpaka anasema kama hamjadhaminiwa, kama hapo ndugu zenu hapa, waambieni waje ghorofa pili, waniambie kwa nini hajapewa dhamana. Kusema kweli, nampongeza sana huyu hakimu mfawizi anaitwa Dimeno, si Dinani, si Dimeno, sijamkaidi jina lake. Kusema kweli, mimi sina mambo mabaya ya kuzungumza kwa ajili ya mahakama, ila nina mambo ya kupongeza watendaji wa mahakama. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi, ijapokuwa nilikuwa nimetimiza vigezo vyote vya dhamana, lakini nikaenda mahakama, nikakiri bado nikaenda Segerea. Sijajua ni kwa nini nienda Segerea, ikiwa nifanyaje nitimiza vigezo vyote vya dhamana, lakini nimefutiwa sana na utendaji wa baadhi ya mahakimu, hasa huyu mheshimiwa Sidi Meno, sina jina lake huyo hakimu mfawizi. Kwa kweli mimi nimemfurahia sana. Alikuwa akishuka kuja mahabusu, anauliza una kesi gani? Kwa mheshimiwa nani? Nini tatizo lako? Kwa nini hujadhaminiwa mpaka leo? Unajua. Ndio ndugu zako wako wapi? Wako pale. Sasa waambie ndugu zako wasipopata dhamana waje wapi? Ofisini kwangu wanione, alafu tushuke pamoja mpaka kwa hakimu anayeshughulikia nini? Anayeshughulikia kesi yako. Yaani nimeona utendaji ni umebadilika sana. Lakini pia niko hapa nimpongeze sana Askofu Mwamakula. Askofu Mwamakula ni askofu wa kanisa la Emmaus. Kusema kweli nimebarikiwa sana alivyoziona hizi habari, amekuwa mstari wa mbele kuzizungumzia hizi habari kwenye akaunti zake za Facebook, Instagram, Twitter. Namshukuru sana. Namshukuru sana. Namshukuru sana na ninampongeza sana. Huu ndio moyo. Unapoona mtumishi mwenzio ana tatizo, basi mkimbilie. Utake kujua tatizo ni nini. Kwa mimi namshukuru sana mheshimiwa askofu wangu, baba yangu Amadeus Mwamakula.
Emmaus Bandekile. Emmaus.
Emmaus Bandekile Mwamakula, Emmaus Bandekile Mwamakula amekuwa ni baraka sana, nimebarikiwa sana.
Bandekile Mwamakula.
Huu ndio utumishi wa Mungu. Nimesoma posti yake, komenti zake, wengine akinitukana, akinikashifu, lakini yeye anawaambia hapana, huyu ni mtumishi wa Mungu. Jamani, mimi ni mchungaji wa kanisa la National Christian. Mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la National Christian Assembly. Ndugu zangu, yani unajua mimi na furaha kubwa sana wanahabari. Huyu mama baada ya kuona nimeenda jela, nimeenda gerezani, ndio akaanza kusambaza habari kwenye mitandao, katafuta baadhi ya waandishi wa habari wake anaojua yeye mwenyewe, akapa zile information, mchungaji Mashimo yuko gerezani, kwa gerezani, kwa gerezani. Huyu Flora akiwa na maana kwamba ya kunikashfu au nidhalilike, niaibike, lakini niseme kwamba mimi siwezi kuaibika. Umeelewa vizuri? Wala siwezi kuzungumza mabaya juu ya mahakama. Naheshimu sana na umuhimu wa mahakama. Siwezi zungumza baya lolote. Kama kuna baya lolote ambalo lilinitokea, basi nitafuata taratibu za kiongozi. Maana mahakama na nini? Ina uongozi. Mahakama ina viongozi wake. Yuko jaji na pia yuko mwanasheria mkuu wa serikali, umeelewa vizuri? Yuko hakimu mfawizi, yuko in charge wa mahakama. Kuna mambo mengi. Kwa hiyo siwezi nikatumia vyombo vya habari ili kuzungumza mabaya kwa habari ya mahakama, kwa sababu ninaheshimu sana muhimili wa mahakama. Sababu hakuna sio kuona sheria yote ile ambayo sheria yote ndani zinazoongoza mahakama inayoruhusu kama kuna mambo sofa wafanye, hapana. Kwa mimi niko hapa namba moja kushukuru sana muhimili wa mahakama kwa mambo ambayo nimejifunza pale mahakamani. Yaani huyu jamaa, yani nampongeza sana, yani huyu nani huyu mfanyikazi wa mahakama. Yaani ile care kwa wafungwa, kwa mahabusu anaposhuka pale anawauliza, jamani hamjambo? Mahabusu tu jambo baba, shikamoo. Marhaba jamani, vipi? Mna kesi gani? Mimi na kesi fulani. Hehe, kesi gani? Njoo sogea hapa karibu. Sogea kitini hapa. Nina kesi moja mbili. Ehe, inadhaminika wiki, inadhaminika. Vipi baba ya zamani, zamani iko wazi. Wadhamini wako wako hapo baba. Basi wadhamini wako wakinyimwa dhamana, kama dhamana ikikosekana, waje nione. Alafu tushikane kwa mtu aliyeshikia hiyo kesi. Yaani nimejifunza upendo. Yaani mahakama ya sasa hivi sio za miaka zamani.
Ulikaa mahabusu kwa siku ngapi mchungaji?
Mahabusu nilikuwa gereza la mahabusu, gereza kuu la mahabusu Segerea. Nilienda siku ya Jumanne, nikalala Jumanne na Jumatano nikalala, Alhamisi nikatolewa, nikarudi mahakamani kwa ajili ya dhamana. Kwa hiyo na Alhamisi vile vile nilishinda mahakamani, mahabusu wa mahakama.
Segerea. Mahabusu kwa
Mahabusu wa mahakama hapa Kinondoni. Kwa hiyo nimekaa pale mpaka tena pale ambapo taratibu zingine za zamani ambapo zilivyoweza kukamilika, nikawa nimedhaminiwa.
unazungumziaje labda na mahabusu za magerezani huko ambazo ulikuwepo?
Kwa habari ya Segerea, kusema kweli mahabusu hazina watu. Mahabusu hazina nini? Hazina watu. Wamesifu sana mahabusu ya mahakama ya Tandika. Kwenye gereza la Segerea halina mahabusu yote kutoka Tandika. Si Chanika, si Tandika, si Chanika, halina. Lakini vile vile wafungwa wameendelea kwa sehemu ya kujua vitu vingi nimevisikia sana mle. Wameendelea kuisifu mahakama ya wilaya ya Kinondoni, mahakama Kisutu na mahakama ya Mwanzo Kimara. Wameendelea kuzisifu sana kwa namna ambavyo wanavyowasaidia watu kuwapa dhamana. Mahabusu wengi wamedhaminiwa. Umeelewa? Bila kuwa na nini na kusema kweli mahabusu hazina watu. Segerea kuna mahabusu. Mahabusu ni wachache sana. Lakini sasa imekuja mishi, kuna lakini mahabusu wengine ambao kuna watu ambao wamehukumiwa miezi miwili, mwezi mmoja, miezi sita, eti faini 200,000, 300,000, 100,000. Kwa hiyo nimejipanga nione namna ya kuwasaidia hawa mahabusu wengine ili kujaribu ili kuwalipia zile gharama zao zingine ambazo wanazotakiwa. Ninazo hela hapa ambazo natarajia niwe sehemu ya upendo. Nimejipanga sana. Nimejipanga. Nimesikia kuna kesi, kuna watu wamehukumiwa jela miezi 6. Wamehukumiwa jela kwanza kwenda miezi 6, wengine miezi miwili, wengine mwezi mmoja.
au faini shilingi 100,000, 200,000, 300,000, wengine milioni 1, waliopigwa mwaka kadhalika mwaka moja sina na Samsung fulani hivi. Kwa mimi nimejipanga, mimi ni mchungaji ambaye ninajali matatizo ya watu wengine. Mungu anavyonibariki nami nafanyaje? Nami nawabariki. Kwa hiyo fedha hizi natarajia sasa nifuatilie, nikajue taratibu ya kuwalipia nini, kuwalipia zile fidia, zile nini, sasa nini, ile faini, ili waweze kutoka jela.
Fine.
Nimehubiri Injili ndani ya gereza la Segerea, watu 78 wamemwamini Yesu Kristo. Nikatabiria watu wangapi? Nimetabiria watu 16 kupata dhamana na kuachiwa huru. Nashukuru Mungu, Alhamisi walioachiwa huru maabusu ambao niliwatabiria wote, ila mmoja tu ndiye alirudi gerezani, lakini 15 wote, sababu kule gerezani pia niwapa namba zangu za simu, wote walidhaminiwa na wengine waliachiliwa kwa upendo huu. Nipeleke upendo ili nikawalipia nini? Niwalipie zile faini waweze kutoka wapi? Waweze kutoka jela. Lakini vivyo kama kuna ni wale ni wafungwa sasa. Kwa kama kuna mtu mwingine anaweza akawa pamoja na mimi, anaweza akabarikiwa kwa sambamba na mimi ili kunishika mkono, kuniunga mkono, ili kuwapa upendo waliofungwa wenye hizi gharama ndogo ndogo, basi tuwasaidie ili waweze kudhaminiwa, pia waweze kulipa faini zao, watoke gerezani.
Iko ni kiasi gani cha pesa na unafikiri ni kiasi ambacho kinaweza kuanzia?
Mimi naanza na shilingi milioni 2.
Mm. Mm.
Nimepata vizuri?
Mm.
Ili nione mwenye 200,000 faini nitamlipia, 300,000 nitamlipia.
Mm.
Na ndio maana nilivyotoka Segerea Ijumamosi nikarudi Segerea, nikapeleka furaha kwa mahabusu na wafungwa. Nimewapa vitu, nimewapa sukari, nimewapa maji, nimewapa soda, nimewapa vitu mbalimbali, nimewapa mikate, mandazi, ili tu ni sherehe ya upendo. Kwa muda mwingine mimi kwenda gerezani, Mungu alikusudia niende gerezani ili pia nikawe baraka. Ndio maana nilijitabiria kabla kwenda gerezani, na niliwaambia na niliongea vyombo vya habari hapo, kama sina kumbuka waandishi wa habari, kwamba nitaenda gerezani mwaka huu, gerezani nitaenda mara tatu au nitakaa mahabusu mara tatu, bado mara mbili.
Kwa hiyo bado mara mbili.
Sasa mara mbili, kama ni mahabusu wa polisi, kama ni mahabusu wa gerezani, nitakaa. Huu wote ni unabii ambao Mungu alinijuza na nilitangaza 2024 ni mwaka wangu wa kubarikiwa.
Nikukatishe, labda unabii huo una maana gani? Kwa nini umejitabiria kwenda gerezani? Kuna maana gani kwenye unabii huo?
Sasa Mungu ana kusudi lake. Maana Mungu alinionyesha nami nimetii na anaanza kutokea kama haya. Nimepata vizuri, lakini kubwa zaidi namshukuru tena Askofu ama nani?
Emausi Bandekile Mwamakula.
Emausi
Bandekile.
Mbandekile Mwamakula. Baba, Mungu akubariki sana kwa upendo wako. Nina mengi ya kuzungumza, lakini sio kwa vyombo vya habari. Mungu akubariki sana.
Sawa, kiujumla sasa, kwa sababu baada ya kutoka watu wengi wanataka kujua mustakabali wa kesi uko vipi.
Kesi yangu inarudi mahakamani tarehe 5 ya mwezi wa 3. Tarehe 5 mwezi wa 3 nitarudi mahakamani kwa ajili ya kesi kuendelea. Namshukuru, lakini pia hapa tu niombe ombi kwa mawakili. Kama wako mawakili au mawakili wanaona kwamba wanastahili kusimama pamoja na mimi katika kesi hii kwa idadi yao, wakaribia. Ni kesi ambayo ni ya kutengeneza. Mlalamikaji hii kesi katengeneza kwa sababu nimembana kila kona, sababu ni tapeli. Huyu Bi Flora Jonas ni tapeli. Bi Flora Jonas Mwasha ni tapeli. Alafu kwenye sehemu zingine ajitamsha ni Msukuma. Hakuna Mwasha ambaye ni Msukuma. Hakuna Mwasha ambaye ni Msukuma. Na Wasukuma hatuna mtu anaitwa Mwasha. Huu ni tapeli kabisa. Na ana cheni yake kubwa. Cheni kubwa sana. Anawaza watu, anawaza viongozi wa vyama vya siasa wapo nyuma yake. Tunawafahamu. Na wanao backup, wanaomsaidia. Na wako maafisa wengine wa majeshi, wa majeshi ambao pia wako sehemu wako pamoja na yeye kumsaidia ili kufanikisha matukio ya utapeli. Na mimi nimwambie jambo la msingi. Hii ni serikali Ya Mama Samia Suluhu Hassan inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinahitaji kimejikita saizi kuwafuta machozi watu na kusimamia haki. Kwa hiyo nimeshambana, hana pa kutokea, hana pa kutokea. Ndio maana nimeshangaa sana, nimeenda gerezani, alivyoona Tanzania nchi imekaa kimya, imetulia, akaamua sasa waandishi habari wake sasa na yeye ili kuzungumza habari zangu kwamba niko gerezani na kadhalika. Lengo lake mimi nichafuke, lengo lake nidhalilike. Mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kuchafuliwa au kudhalilika. Nimepata vizuri na mambo mengi ya kuzungumza juu yake, lakini Mungu amsaidie sana. Ni tapeli. Kaweka mahabusu watu wengi. Kuna kesi nyingi. Maana kesi ya kwanza nilipewa ya kuvunja nguzo, arabini nayo. Kesi ya pili nikapewa ya kwamba nimegushi dokumenti. Yani zile power ambazo ninazo mimi za watu wengine, za wale wazee, kwamba nimegushi. Nikapewa tena kesi zingine, lakini zote akabounce. Kwa bado nina imani na serikali yangu na imani na mahakama. So mahakama zote ndio inayotafasiri sheria. Ndio maana sina mambo mabaya kuzungumza juu ya mahakama. Mimi naipongeza mahakama sababu nimeona kwa macho yangu mfawidhi wa mahakama akiongea na mahabusu kwa namna kuwasaidia. Mmeshasaidiwa bado shida nini? Samana nini? Vigezo nini? Nimeshatimiza vigezo. Msiposikiliza, msipodhaminiwa, ndugu zenu bado hajaniona ofisini kwangu. Kusema kweli jamani, nimempenda sana mfawidhi wa mahakama Kinondoni. Nimempenda sana. Yani yuko, yani kofea sana. Yani ule utu. Yani hakimu lakini huyu ana ule utu. Kwa hiyo ndugu zanguni zaidi, lakini pia nishukuru jeshi la polisi wilaya ya Kimara. Huyo jeshi la polisi kanda maalum niwashukuru sana. Nimshukuru mkurugenzi wa makosa ya jinai, Mungu ambariki sana. Nishukuru ofisi ya IGP, Mungu ambariki sana. Lakini pia nimshukuru waziri wa mambo ya ndani pamoja na wasaidizi wake wote, wamenisaidia sehemu kubwa sana, sababu kuna kesi zingine hazikuwa na mahakamani ambazo wananchi walikuwa wamecomplain, lakini mwisho wa siku zimeenda mahakamani. Pia nimshukuru RPC wa kanda maalum Jumanne Mlilo, nimshukuru pia RPC wa Kinondoni Mtatiro, nimshukuru pia mkuu wa upelelezi Kinondoni, nimshukuru OCD mpya wilaya ya Kimara, mkuu wa upelelezi mpya wilaya ya Kimara. Na mimi niwaambie jambo la msingi, baada ya kubadilishwa OCD wa Kimara pamoja na mkuu wa upelelezi, nawaambieni hivi, sasa hivi mambo ya ajabu ajabu mtasikia. Alafu wamesimama kwenye haki, wamenyoka, hawataki kupindisha pindisha, hawataki mambo ya ovyo ovyo. Mungu awabariki sana. Sina mengi ya kuwaya kusema, ila Mungu awabariki sana. Unajua, hebu tumeze na watu wa Yanga dakika moja.
Sawa na ile Yanga tupige.
Hiyo leo.